Tuanze.
Guys, nauliza tena, tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kwa all of them.
Yeah.
Aya.
Ila Shishi, tunaweza kufanya press kwa Kiingereza tu.
Eh? What out?
Twende.
Nisije nikafanya kuna wengine wakawa hawajui, mkashindwa kupata content. Kwa hiyo mtafanya, me I can do all of them, the both. Lakini kuna wengine naweza nikawaacha. Saizi niko vizuri jamani guys. Don't take me like a, you know, please.
Oi, oi, oi.
I know.
Nitawaacha kwenye mataa.
Okay, let's go.
Yeah, asanteni. Kauli ya mtu mmoja kusema tuko pamoja nataka kuisikia.
Tuko pamoja.
Asanteni. Haya, tuendelee. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuweza kufika hapa Shishi Food na kuja kunisupport.
No.
Mara nyingi nitoe shukurani zenu za dhati, nikiwa na jambo langu hamjawahi kuniacha hata siku moja. Mungu awabariki sana. Na aendelee kuwalinda. Baada ya hapa, wengine ambao watakuwa hawajaoa waoe, ambao watakuwa bado mabachela kama mimi, tuendelee kupambana. Leo tarehe 26, Shishi Gang kama Shishi Gang, japokuwa mimi sio msemaji wa Shishi Gang. Msemaji wa Shishi Gang ni Baba Levo. Kwa sababu nadhani mnajua yuko kwenye tour, amesafiri leo kwenda Kahama, lakini alitakiwa kuwepo hapa. Nitaongea kwa niaba yake, lakini the next atakuja kuongea yeye kuhusiana na Shishi Gang kama msemaji. Guys, sina mengi makubwa sana ambayo nataka kuwaletea kwenu wa mashabiki zangu, wapenda industry, wapenda muziki mzuri. Tunaambiwa kwamba ukiweza kusapotiwa nawe msapoti mwenzio pale unapokuwa na nafasi, hasa mtu anapokuwa ameonyesha kipaji chake. Mbele yenu kwa mara ya kwanza, kabla ya kwenda kumtambulisha mtu ambaye nataka kumtambulisha, kwanza niliahidi kusema ninahitaji kupata mtu, I mean artist mzuri ambaye ataweza kuiandika logo nzuri ya Shishi Gang. Nikaweka kwenye peji yangu, tukatafuta washindi, tuliwatafuta wenyewe na mimi na tuna Shishi yetu ambayo ni Shishi Gang ambayo iko chini kwa chini. Tukafanya mchakato wa kumpata mshindi ambaye akapatikana mshindi wa logo hiyo hapo kama unavyoiona. Mshindi wa logo hiyo hapo mimi nimemuona leo na atashinda, amini atapata zawadi ambayo tulioiahidi ni shilingi 200,000 atapewa hapa. Kwanza yuko wapi mshindi wa hii logo ya Shishi Gang? Jamani, Shishi Gang for life yuko wapi? Namuomba aje hapa ili tuendelee na mambo mengine. Mshindi wa Shishi Gang, please, wa logo ya Shishi Gang. Welcome. Jamani, huyu ndio mshindi. Sogea hapa. Unaweza kukaa. Huyu ndio mshindi wa logo yetu ya Shishi Gang. Mchakato ulikuwa mrefu sana. Kwa hivyo huyu ndio ameshinda. Atasema kwa majina yake anaitwa nani, anatokea wapi na kwa nini, alafu tutampatia pesa yake aende, tuendelee na mambo mengine. Ama tumalize kwanza? Okay, sawa. Asante, nashukuru sana. Mkono wangu wa kulia niko na kijana mmoja mtanashati, so amazing. Bado mdogo, he's too much young. Mbona mnacheka? Mnaona nimekosea?
Tunafurahi.
Ah, umepatia.
Nimepatia, eh? Okay. Namtambulisha kwa mara ya kwanza kwenye Shishi Gang, ambayo Shishi Gang itakuwa ina wasanii mbalimbali. Tutakuwa na wasanii wa art, wasanii wa madensa, tutakuwa tuna wasanii ambao mnajua nyinyi wote. Shishi Gang itakuwa hadi inamiliki ardhi. Shishi Gang itakuwa inauza hadi magari. Shishi Gang yani ina kila kitu ndani yake. Kwa hivyo leo tarehe 26 2020.
Nimejaribu. Namtambulisha kwenu kijana mdogo kabisa kwenye industry, ndio anakuja kutokea kwenye lebo ya Shishi Gang. Naomba mumpokee, anafanya vizuri sana. Kwa mimi sikio langu nimeona kwamba anakwenda kupingana na vijana wengine huko ambao na wenyewe wanaona kwamba wanafanya vizuri, na yeye nataka akaongeze namba. Tunataka kuwa na wasanii wengi wa kiume ili tuzo zikiwa zinashindanishwa za Afrima sijui wapi wapi, na yeye aweze kuonekana na wasanii wengine ambao watakuwepo. Shishi Gang bado itakuwa haijaishia hapo, itakuwa inapokea baadhi ya wasanii wanaotakiwa kuingia Shishi Gang, lakini wakiwa na vigezo na masharti kuzingatiwa. Msanii wangu ambaye namtambulisha leo mbele yenu, ndugu zangu waandishi wa habari, anaitwa Rons. Rons nadhani unamuona huyu hapa. Rons nimemsign, atakuwepo Shishi Gang kwa mikataba. Natumai ana akili timamu, ana familia yake ambayo iliona kabisa akienda Shishi Gang ataweza kufanikiwa. Akifanikiwa yeye na wengine watakuwa wamefanikiwa, si ndio? Yes. Kwa hivyo namtambulisha rasmi Rons kama msanii wa kwanza Shishi Gang. Baba Levo, popote ulipo, hii nafasi ya kuongea kwa kweli inataka kunishinda, itakiwa yeye ndo aongee, lakini nimebidi kama
CEO.
of course silipendi hilo jina kama Shishi niongee kwa sababu this is my brand, you know. Guys, you want to say something?
Yeah.
Okay.
Habari zenu jamani.
Ni mfupi, tujui tumpandisha kwenye kiti au yuko vizuri? Hebu simama, simama wakuone.
Hapa niko vizuri. Hawanioni?
Yes. Kala suti mtoto
Habari zenu.
Salama.
Shishi Gang kama Shishi Gang.
Mko poa? Mimi naweza nikachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia la pili naweza nikamshukuru pia Madam SHILOLE kwa sababu yeye ndo mtu ambaye wa kwanza kuona kipaji changu na mtu ambaye ana ukubwa kama wake, au niseme yeye kwa ukubwa alokuwa nao ni mtu ambaye ana inspire wasichana wengi kuingia kwenye game, kufanya mziki, biashara na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha tofauti sana amefanya kwangu, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuniambia kama mimi nina kipaji. Yaani kunionyesha kabisa kwamba ameelewa kipaji changu. So mimi namshukuru sana, na mimi naomba nimwahidi kwamba ili halitaishia kikawaida, kwa sababu sisi mpaka tumewaita hapa muamini kabisa tuna mipango, Shishi Gang ina mipango na imepanga vitu vingi sana kuvifanya kwa mwaka huu mwishoni na kuendelea mpaka mwakani kuendelea huko. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kuhusu mimi, nipo vizuri, magoma ndani yapo mazuri, makali. Mwenye swali aniulize.
Sawa. Shishi Gang ina watu wanaojiamini. You can sit. You can sit. Mwenye swali aulize. Yes, madam, you are welcome.
Asante. Mimi naitwa Feti, natokea hapo HBTV.
Ndio.
Umezungumzia swala la Shishi Gang, lakini pia umeorodhesha vitu ambavyo Shishi Gang inaenda kuwa navyo.
Ndio.
Umetaja ardhi, umetaja hotels, umetaja vitu vingi, magari na kadhalika.
Sasa
Lakini leo umeintroduce huyu msanii. Je, ni ndo moja, yani ndo kitu cha kwanza kuintroduce au kuna vitu vingine ambavyo hujavitambulisha lakini tayari vipo kwenye process?
Vitu vingine nitawatambulisha tena kwa sababu nyinyi ndugu zangu, nina imani tutaitana tena. Hichi ni cha kwanza, vitu vingine vipo vingi. Yes.
Okay, swali la pili, lakini pia tulikuja hapa kutambulisha Baba Levo, umesema ni Shishi Gang.
Msemaji wa Shishi Gang.
Yes, lakini pia tulikuja hapa kwa ajili ya msanii wake Platform. Pengine labda mnaweza mkamsaini pia Platform Shishi Gang au
Yes. Tuko kwenye mazungumzo na akikidhi vigezo vyetu anaingia Shishi Gang.
yeah.
Yes. Another question?
Mimi naitwa Yusuf kutoka Jicho la Uswazi.
Swali langu linaenda kwa msanii.
Ndio.
Msanii amesema Shilole ni mtu wa kwanza kugundua kipaji chake, lakini msanii tulishamuona mbele ya kamera akisapotiwa pia na mtu mwingine ambaye ni Chuchu Hans.
Ndio.
Sasa sijui hiyo kauli kwamba Shilole ndo wa kwanza kuona kipaji chake iko sahihi.
Hapana, mimi naweza nikasema kwamba mimi ni msanii, yani sawa sawa na mchezaji, kwamba nina uwezo wa kuhama kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Ninachoangalia ni maslahi na ninapoenda. Kwa hiyo mimi nilichokiona, naweza nikawepo kwenye lebo yoyote kama hivi mnavyoniona hapa nipo wa Shishi Gang, lakini mwanzo kweli nilikuwepo kwenye lebo nyingine, lakini kwamba hile haiwezi kusumbua mimi kushindwa ku step forward. Kwa hiyo nimebadilisha lebo baada ya maongezi timu moja kwenda timu nyingine kuongea na tumeelewana, tuseme kama wameninunua. Yeah.
Huu ni usajili wa dirisha dogo. Shishi Gang. Yaani kama Yanga tu. Ukiona kama Ronaldo katolewa wapi?
Kutoka Manchester kwenda
Yaani hapa haina kulemba. Yaani hapa kama Arsenal. Ukitoka anaingia mtu. Sio, umeelewa?
Yeah.
Another question.
Msanii wetu anaitwa Lawrence, lakini hapo amesema yeye ni kama mchezaji wa mpira na anaweza kustep up.
Dada, huwezi kukaza sauti kama sauti yangu.
Ndivyo nilivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo okay, hawezi yani anaweza aka step like anaweza akabadilisha yani hizi nini kama yes, kama lebo.
Nimekuelewa swali lako, nikujibu. Hapa Shishi Gang ni kuna masharti magumu kidogo.
Okay.
Tofauti na lebo zilizokuwepo za mchangani. Umeelewa? Hapa yupo kwenye step ambayo anaichungulia kabisa kwenda Liverpool. So hawezi kudank dank. Yes. Another question.
Shishi, hii sio mara ya kwanza kumsajili msanii.
Yes. Wewe na wewe tangu lini? Umeanza?
Sawa, ni swali.
Wewe ulisikia? Twende twende twende.
Sawa, hii sio mara ya kwanza kumsajili msanii. Nakumbuka ulishawahi kumsajili Gaucho.
Ndio.
Na hakwenda vizuri.
Yes.
Unawapa mashabiki zako uhakika gani kwamba msanii unamsajili hivi sasa atafika level ambayo Gaucho hakufika?
Swali lako zuri, ningependa kulijibu kwa upana zaidi. Kipindi hicho nilikuwa tu ni Shishi, Shilole, sikuwa na kuna mtu ameleta uchawi hapa au? Hata kwenye hizi place ndogo ndogo jamani. Jamani.
Tuko vizuri, tumezuia.
Tuacheni na sisi tufanye place zetu.
Tumelizuia kombola.
Nitakuja kwa msanii wangu.
Tumelizuia, wala usijali.
Okay, kama nilivyosema kipindi kile ilikuwa ni Shilole tu peke yangu, sikuwa na timu. Kumbuka nina timu Shishi ambayo ni kubwa sana na ni backup nyuma, na nafurahi kuwaona wako hapa timu Shishi. Na vile vile sasa hivi Shishi amekuwa mkubwa sana. By the way, niko worldwide. Yaani mimi sijataka tu mambo makubwa, lakini mimi ni msanii mkubwa sana. So kipindi kile Gaucho nilikuwa namsupport naye asogee. Unajua hata mzazi anapokuwa anakubeba lazima na wewe ujishikilie mgongoni. Kwa hivyo nilikuwa nataka kumuonyesha mwanga Gaucho bila kuwa na maslahi. Mimi saizi na maslahi naye. Kwa sijui tumeelewana. Kwa Gaucho ilikuwa tunafanya kama family, kama mdogo wangu, haikuwa kibusiness zaidi. Nadhani nimeeleweka jamani. Mwingine? Wewe tena, mbona kama wapi wenzio nafasi?
Ni swali tu Shishi.
Maswali yako magumu magumu sana. Sijajipanga ni.
Sawa, mara ya mwisho nazungumza na Baba Levo alisema kwamba Shishi Gang ni lebo kubwa.
Ndio.
Yaani kwamba msanii atakuwepo kwa Baba Levo basi kwa Shishi Gang naye yupo.
Yes.
Ila kwa kauli yako umesema kwamba unaweza kumsaini kutoka ukamsaini msanii kutoka kwa Baba Levo kuja Shishi Gang. Sijaelewa hapo ipo vipi?
Yaani Baba Levo wale ni wasanii wake. Bado hawajaingia Shishi Gang. Tuko kwenye mazungumzo. Tumesema Shishi Gang inahitaji watu ambao wanajielewa kabla hujaingia huko umejitathmini. Baba Levo anajua kama msemaji wa Shishi Gang. Na yeye pia anatakiwa kuangalia ya kwamba kabla tujaingiza wasanii hawa kwa Shishi Gang, mimi pia kama yeye wasanii wake amejipangaje?
Endelea tusome kwangu.
Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo. Yeye pia anatamani wasanii wake waingie Shishi Gang. Wakikizi vigezo na masharti wataingia na tutawa nao stand. You guys, do you understand me? Mwingine. Baba.
Naitwa Nobo Msaka kutoka Shishi Gang.
We tena. Wow. Team Shishi.
Swali langu liko kwa msanii.
Ndio.
Jua ashafanya nyimbo nyuma kama alivyosema, na anajua game ngumu na limit za possible, lazima impossible ni nyingi. Sasa anatu improve it wrong kwa sababu ni msanii muda mrefu ashatoa nyimbo, mimi mwenyewe sijawahi kusikia nyimbo zake, simjui. Sasa for this time yuko katika mikono salama. Sasa sijui anatumia ways gani za kufanya nyimbo yake na worldwide popular kama
Mwanzo niliongea na narudia tena kwamba Shishi sio mtu wa kawaida, mipango yake sio ya kawaida. Kwa hiyo tuna mipango mingi ambayo tumepanga kabla ya kuwaita nyinyi. Kuna vitu ambavyo tumevipanga ambavyo mimi naamini kabisa tukivifuata kama tulivyopanga lazima nifikie hiyo sehemu ambayo wewe mwenyewe unahisi mimi natakiwa niwe. Kwa hiyo sisi mipango ipo na itatendeka, kwa sababu naamini baada ya hii press, sijajua uongozi, lakini tayari kuna video ambayo inafuata. Kwa hiyo naamini kabisa mipango ambayo tumeipanga haitokuja kuniangusha hata siku moja.
Ni ngoma juu ya ngoma.
Juu ya ngoma.
Baada ya hapa tutaachia ngoma ambayo mashabiki wataifuata YouTube na wataona, na baada ya hapo tunaachia ngoma nyingine.
Hatuna jambo lolote.
Yaani tuko vizuri kiufupi. Yes, ndio Bongo 5.
Swali moja ingawa alihusiani sana na shughuli ya leo utambulisho, linahusiana na Shishi Food.
Ndio baba.
Shilole, kwanza tukupongeze sana kwa juhudi zako ambazo unafanya.
Asante. Asante.
Tumeona hata wasanii wa nje wanakuja wanakula Shishi Food, hawaendi huko Hyatt, hawaendi Serena, wanakuja Shishi Food. Tukupongeze sana. Swali langu linaenda kwamba tumeona umebase sana kwenye chakula.
Asante sana.
Nafasi ambayo naipata kukutana na msanii kama Wizkid, Tiwa Savage, Mopao na wengine ambao wamekuja Tanzania kwenye shughuli zao. Ya Mopao Koffi Olomide. Shukrani bro. Nashukuru kwa kuna nini. Hatuoni vitu vikifanyika. Okay, tuongelee kwenye Shishi Food. Una plan gani? Wasanii wanakuja wakubwa kama unawatumiaje ukiwa kama Shilole? Hilo ni kwenye masuala ya chakula. Hatuoni hata labda tuambie nafungua mgahawa Nigeria, nafungua mgahawa labda South Africa wa Shishi Food. Hilo kwenye upande wa chakula. Una plan gani kuhusiana na hiyo? Unapata hizi nafasi kubwa sana. Tunajua kila kitu kuna wakati. Mwisho wa siku vitapotea, atakuja mwingine, atavitumia vizuri, atakuwa mtu mkubwa sana worldwide kwenye masuala ya chakula.
Ni kweli.
Kwenye usanii, ngoja kwanza nimalize.
Acha nijibu swali moja moja. Sijasoma elimu hiyo unayoifikiria ya back to back.
Okay, sawa.
Acha nikujibu jibu moja, alafu utaniuliza tena swali.
Yeah.
Kwanza nashukuru kwa pongezi zenu na vile vile ninamshukuru Mungu kwa Shishi Food kuwa ninapata mialiko, amini kupata wasanii wakubwa kuja kula hapa. Sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Na vile vile ni the way ambavyo nimebrand biashara yangu. Kusema ya kwamba nisiishie tu kwenye chakula, kuna labda vitu tutegemea kuvifanya. Kuhusu alivyokuja Wizkid na Tiwa Savage tuliongea, lakini management zao kwa kweli ni ngumu kidogo, niwe mkweli. Nikaona bwana isiwe tabu, tutafanya tu siku nyingine panapo majaliwa, japokuwa wananikubali wenyewe 100%, lakini meneja wa Wizkid ananikubali sana na amearrange, iliingilia tu corona hapa katikati, lakini alikuwa amesha arrange kwamba nitaenda Nigeria tutafanya kazi na Wizkid. Hiyo ni ukweli, haina uongo, na ninaongea kila siku na meneja wa Wizkid. Ilikuwa shida ni kwa meneja wa Tiwa Savage kabisa, hiyo inajulikana, kila mtu na management yake. Tukisema kwenye swala la Mopao Mokonzi, Koffi Charles Olomide ambaye alikuja juzi hapa Jumanne, tangu amekuja kula chakula changu, anakula hii simu inaita sana hii, itakuwa kuna msiba hii. Tangu juzi alivyokuja hapa Shishi Food, amependa chakula changu. Jana nikampelekea chakula changu, na leo nimetoka kuwepo na Charles hotelini kwake hapo Hyatt, nilipelekea chakula na vile vile tumefanya mazungumzo ya kuhusiana na kazi ya mimi na yeye. Kwa hiyo tumekubaliana wimbo ataandika yeye kwa lugha ya Kifaransa na English, kwa sababu tu amependa the way mimi nilivyo, kuanzia nikiwa kama owner wa Shishi Food, Nikiwa kama binti, kama yes of course, na nikiwa kama artist. Kwa hivyo anapenda asiniache hivi hivi. Nitakwenda DRC Kinshasa kwao.
Makofi jamani.
Tulishakubali kwa kofi, yes. Kweli naenda. Tatizo kuna watu hawaamini. Yaani shida iko wapi?
I believe you. Nakuaminia.
Ndio nasema ninaenda, akienda anasafiri Ijumaa, tushazungumza. Nitakwenda Kinshasa kwa ajili ya kutengeneza wimbo na kushuti video.
Taratibu kuna stand hapo.
Ameniambia studio yake anao na ana hoteli yake kubwa ya nyota 5 ambayo ndo nitashutia na video hapo. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba nimepata zari la mentali kwa Koffi Olomide. Yes. Hivyo kwa hiyo nafasi ambayo nimepata nzuri na sijaiacha ni hiyo. Kwa hiyo tuna communicate, tunawasiliana mimi na yeye. Mambo ni mazuri sana. Nadhani mnajua na binti yake yule, binti pia ananielewa na anafahamu kazi zangu. Kuna swali jingine?
Labda nimalizie tu kwa sababu ulinikatisha.
Naomba.
Okay, naomba niulizie kwenye upande wa Diamond.
Yeah.
Kwenye harusi yako iliyopita Zilipendwa alitangaza kwamba atakutangazia ile ni nini?
Shish chill.
Chill, yeah.
Yeah.
Na hisi ulizungumza kupitia Instagram kwamba Diamond amekudanganya. Huo ndio ukweli. Kwamba alikuambia, alikuahidi kwamba atatangaza chill, lakini mwisho wa siku akaingia mitini. Kwa kwanza. Pili, Jux aliahidi atasomesha watoto wako. Mpaka sasa tunataka kujua so far imefikia wapi?
Yaani Jux, nataka tu nikwambie, Jux anapumulia oxygen hawezi. Hataweza. Hataweza. Jux hata Jux alipopote alipo hataweza. Na hivi sasa hizi na stress za Vanessa hawezi kabisa. Kwa hivyo Jux tumwache kidogo, situation zake tunazijua ni ngumu, tumpumzishe. Yeye mwenyewe pia ana shida na za watu ndugu zake bado hajazitatua. Nilimsamehe kama binadamu. Kuhusiana na Nasibu, Nasibu analijua na deni langu mimi naye nilishamwambia halifi. Ahadi ni deni, lazima atimize. Na amepromise hivi sasa hivi tuko jikoni, vijana wangu wanaandaa kutengeneza season 3 ya Shish Chill. Na kwa sababu kesho ninasafiri kwenda Kahama, nitamwambia swala hili, piga ua garagaza, lazima amalize tatizo lake. Sababu aliahidi mbele ya hadhara. Uongo kweli? Kwa hiyo Nasibu ndugu yangu, umeyakanyaga, lazima uyamalize. Na najua atayamaliza tu kwa aina yoyote ile. Mimi ni dada yake, najua ananiheshimu, tunaheshimiana. Anapenda kuona nikiwa nafanikiwa. Yes. Mwingine?
Sauti yangu ni ndogo.
Ishi.
Jitahidi.
Mimi natoka Kongo kwa sababu ya Shishi. Nilikuwa natamani jamani.
Wewe, piga kelele.
Yaani Shishi mimi namkubali sana tena sana.
Asante.
Natoka Kongo Bukavu.
We. Asante sana. Swali lako?
Hata mimi tu.
Ulikuwa unanipenda tu.
Shishi, malizia basi na Noah ya Harmonize.
Jamani, wewe. Kuhusu Harmonize alishagalipaga deni lake, tena alilipa nikiwaga niko honeymoon. Zamani alilipa, hadaiwi.
Alilipa Noah.
Alilipa hela nusu ya Noah. Kwa hiyo nilishukuru japokuwa haikuwa Noah, lakini alilipa hela nusu jamani. Kwani uongo? Si ametoa kuliko mtu ambaye hakuwa ametoa kabisa.
Ametoa.
Utamfananisha na Jux. Jux mpaka leo akiona simu yangu anakata. Naambia Jux, nina shida na wewe, nataka nikuletee chakula cha bure. Pokea simu, wapo watu direction. Ah, Shishi nilikuwa na shoot. Kitu gani? Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Ehe. Mwingine.
Nimeridhika.
Nimewapenda sana. Sasa tunataka tumkabidhi ndugu yetu aongee kwanza. Sema ni kaka, sogea hapa na ujitambulishe kwa majina pia na mimi nikufahamu. Pita hapa. Yes. Uwanja ni wako.
Wa Mchaga.
Yes.
Fanya hivyo.
Jina langu naitwa Godwin Baltazar. Mchaga.
Sauti blaza.
Okay. Sauti kidogo. Wewe ni mwanaume, jikaze. Sasa una sauti yangu hapa. Ni mwanamke, kumbuka.
Naitwa Godwin Baltazar. Nimetokea Moshi, ila naishi Nimechaguliwa chuo ya Mbeya.
Au wachoraji sio
Ongeza sauti, jitahidi babangu. Asimame.
Hapo hapo lakini sauti.
Akae tu. Nataka sauti, jitahidi.
Nisamehe, ni mara ya kwanza.
Msameni. Ni mara ya kwanza. Msameni.
Basi mkabidhi tu hela Shishi.
Hamna, mwache aongee kidogo. Ongea kidogo.
Mimi
Mwacheni basi.
Ah, wacheni ongee basi.
Wengine najua hata kutongoza hamjui, wanaume wengine mmekauka, mnamsema mwenzenu. Mwacheni aongee. Mangi twende.
tena
Hapo uko sawa. Twende.
naitwa Godwin Baltazar, nimetokea Moshi ila naishi hapa sasa hivi mkoa wa Dar Sabini.
Yes.
Nimepangiwa chuo Dodoma, naenda kusoma mambo ya film making na ni photographer na pia nachora, naandika mashairi na talent nyingine nyingi, like multi talented, na pia natengeneza logo na graphics designing. Rafiki yangu ndo aliyenitumiaga WhatsApp akaniambia, alinitumia screenshot ya post yako ya kuhusu hilo shindano, akaniambia mwanangu, fanya hivi unaweza. Nikamwambia sawa, na mama naye nilimuonesha na mama akaniambia, naye akaniambia fanya, unaweza. Tengeneza kweli, nilitengeneza nne nikatuma zote na ikawa imechaguliwa hii hapa.
Unajisikiaje
Najisikia vizuri sana.
kwamba logo yako ndio imekuwa logo ya Shishi Gang duniani kote? How did you feel?
I'm feeling excited
Niko nimemwelewa.
na plans kwamba na dadangu unaweza ukataka vitu vingine baadaye, mimi nipo hapa muda wowote, yani kama hata picha ukaniuliza
Yangu. Ah, hiyo hamna shida.
ya kuchora.
Basi asante. Unajua kuna watu walianza kusema kwenye huko Instagram, oh Shishi vipi, mbona watu wa nini wa logo umetuzingua. Lakini ni kwamba nilikuwa kwenye plani na mchakato ulikuwa kama huo, na mwamba kutoka Rachuga ndio ameshinda logo hiyo ambayo ndio itakuwa logo popote ni hii, si ndio? So guys, namkabidhi pesa yake, niwaonyeshe au nimpe tu?
Mpe tu, tunakuamini.
Msije mkasema hakumpa, ilikuwa ni karatasi na wajua. Acha nifanye kwa vitendo. Lakini sio hela ndogo Mangi. Ni kipaji chake kimemtoa au unasemaje? Hii ni mtaji brother, I swear to God, kwa mimi ni mfanyabiashara. 200,000 ni hela nyingi sana. Kama utascoot tunahesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tabu kwa Kiingereza.
This is a 209.
Okay.
Guys, mmeziona eh? Ni hizi hapa hela. Kashinda mshindi wetu wa logo ya Shishi Gang. Anaitwa nani tena jina?
Mambo yashazima huko.
Godwin, asante. Umeona wachawi waliofanya eh? Yaani yote ni kwa sababu tu ananionea wivu, huwezi kuniroga. Ay, asanteni sana waandishi wa habari. Mungu awabarikini sana, nashukuru sana.
Na swali dada Shishi.
Umeme umekatika?
Wewe swali tu.
Ah, okay sawa eh.
Nilikuwa na swali kuhusiana na logo. Je, logo umepewa katika
Twende.
mfumo wa drawing kuanzia mwanzo mpaka mwisho au umetumiwa tu katika PNG, picha au ni aina gani ya logo uliopewa?
Aulizwe. Aulizwe. Blaza, jibu lako.
Nimetuma zote, nilituma picha na PNG.
Nikiwa namaanisha ni imetumwa katika mfumo drawing kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ila kama.
Ah, kuna la kuchanganya.
Iko wapi kaka?
Na kama
Ile ndio iko wapi? Tuko mbele.
Sio muhimu.
Ah, sio muhimu.
Sio muhimu kwa hiyo.
Okay.
Unaijua?
Sisi unaijua drawing.
Nitaka nibadilike.
Sio muhimu.
Okay. Ah, 200,000 nyingi jamani. Nitaka kuanza kuwaza. Yuko vizuri kijana, hana shida. Jamani, acheni roho mbaya. Wewe uliuliza hilo swali ni kwamba usitolee macho hela ya kijana. Na wewe kaa siku nyingine Pange vitu kama hivi jamani. Nawashukuru sana, narudia tena, shukurani nyingi sana ziende kwenu waandishi wa habari. Najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana, na niwaambie ni kweli nimewapenda wapi leo zaidi. Yaani nimewapenda, mmeniheshimu, mjaniuza masuala ya kipumbavu.
Lakini wewe umekatika.
Mungu awabariki sana, nitazidi kuwapenda hivyo kila siku, na zawadi nitatoa kwa kila mmoja. Asanteni sana.
Umeme umekatika sasa.
Si ndio tayari
Umeme umeisha.
jamani.